Mahafali hayo ya shule ya sekondari Muheza Muslim, Kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa ni vyema TAKUKURU ikabaini mbinu ambazo zitadhibiti rushwa ya ngono badala ya kusubiri mpaka matukio hayo yatokee.
Kwenye vyuo mle utakuta kweli nani mambo kama hayo yapo. Kwa hiyo ni jinsi ya chombo kile kilichokabidhiwa kufanya kazi hiyo, unafanya nini kuweza kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo ni swala la nani, na inabidi kama wale wanaofanya hivyo wakamatwe ili iwe mfano, na itakuwa kwamba ni mfano kwa wengine wasiweze kufanya kitu kama hicho.
Shule ya sekondari ya Muheza Muslim inakabiliwa na changamoto ikiwemo ukosefu wa maabara, ambapo wadau mbalimbali wamechangia kiasi cha shilingi milioni 70 kwa ajili ya ujenzi huo.
Mahafali hii kwetu sisi imekuwa na faida kubwa sana siku ya leo, sababu tulikuwa tuna changamoto moja kubwa sana ambayo ilikuwa ni changamoto ya maabara. Vijana wetu wa Muheza Muslim Sekondari wanafanya vizuri sana katika masomo ya sayansi, japokuwa hapo mwanzoni walikuwa wanafanya mitihani yao au vitendo vyao katika vyumba maalum ambavyo vimeandaliwa ambao sio maabara rasmi. Uwepo wa miundombinu rafiki kama maabara itawasaidia wanafunzi kwanza kuongeza ubunifu. Kwa hiyo wanavyokuwa wanafanya vitendo katika maabara wanaweza kuvibadilisha vitendo vile kwenda katika mazingira halisi kutatua changamoto zinazokabili jamii na Tanzania kwa ujumla.
Na kama hivyo leo tu tumeanzisha huu mchango na umeona fedha ambazo zimepatikana karibu milioni 70. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendeleza kila mwanamuheza mwenye uchu wa elimu tuweze kusaidiana kuweza kulimaliza hili jengo, na ndio maana tumewakaba kuhakikisha kwamba wale wanamuheza wote ambao tunajua kwamba wanamuheza wakina Mchechu nani, lazima tutaendelea kuwabana wengine ambao ni wazaliwa hapa waweze kulichangia ili jengo liweze kumalizika.
Maendeleo haya tukiachia serikali peke yake itakuwa hatuitendei haki, kwa sababu vitu ni vingi sana na serikali inafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wakiona kama, kwa sababu maendeleo ni ya watu wote, kwa mtu akiona kama anaweza kuchangia kidogo, that is much better.
Mariam Shedafa, Azam News.